Je, kulikuwa na utumwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Ndiyo, utumwa ulikuwepo kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nchi zote duniani kote.
Ni wakati gani Waislamu wanaruhusiwa kumbadili mtumwa kuwa huru?
Inapotokea vita vya dini na watu wakauawa katika vita hivyo na wengine wakakamatwa baada ya ushindi, hivyo basi waliokamatwa baada ya ushindi watahesabika kama watumwa.
Dini iliyoletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, inaruhusu kumfanyia mtumwa aliye huru bila ya vita?
Hapana. Muislamu yeyote atakayemnyima mtu huru au kumfanya mtumwa atafahamika kama amemuua.
Mtume Muhammad alisemaje kuhusu kuishi na watumwa?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituamuru tuwaite watumwa wetu ndugu, sio mtumwa wala mhudumu. Wakikwama katika kazi tuwasaidie, tukiwapa kazi ngumu basi tufanye nao, wale chakula tukiwacho, tuwavishe kama nasi tuvaavyo, na ikitokea safari basi tupande usafiri nao pamoja, na tukiwapiga kwa ajili ya kosa fulani basi waache huru, na wakitaka kufunga mikataba kwa ajili ya kufanya kazi ili wafidie fidia zao basi waachwe huru. Na baada ya vita vya Uhud, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba watumwa wakiwasomesha Waislamu 10 kusoma na kuandika basi waachwe huru.
Kwa nini baadhi ya watumwa hawakutaka waishi huru hali walikuwa walipewa uhuru?
Kwa sababu Waislamu walipewa masharti ambayo yalirahisisha maisha ya watumwa kiasi ya kwamba Waislamu walikuwa wanaishi na watumwa kama ndugu zao wa karibu. Hivyo watumwa walipotaka kuanzisha maisha yao mapya waliona hawatoweza majukumu, ni bora waendelee kuishi kama watumwa na wafaidike.